Mkurugenzi, wekeni mfumo mzuri, tuache haya mambo ya zimamoto haya, tuweke mfumo mzuri wa kinachotekelezwa na TAMISEMI kinakuwa reported kwako, tunakichukua kwa wakati. Wanachofanya sasa zilizokuwa za serikali, wanachofanya ujenzi, wanachofanya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwe na mfumo mzuri wa kutoa taarifa angalau basi ndani ya kila miezi 6 au kila mwaka, ni vitu gani vimechukuliwa, ni hatua gani zimefikiwa katika kutekeleza matakwa ya mikataba ambayo tumeiridhia. Kwa sababu mpaka kukutana hapa mpaka utafute hela huku na huku. Lakini kama tungekuwa na nia tukajua tunachokifanya, hata mkataba hivi tumetoa taarifa, kwa sababu ni kuwa na mfumo mzuri wa kupokea taarifa. Mnakutana tu siku moja kuzi consolidate zile taarifa, alafu tunaita kikao cha wadau tu, wanazivet, wanasema wanazivalidate, then tunazipeleka kwenye vyombo vinavyohusika. Hapa sasa mpaka tukutane tuulizane, hivi kwako kuna nini? Ni kwa sababu tuna mfumo mbaya wa uratibu na usimamizi wa masuala ya utekelezaji wa mikataba ya kimataifa. Nikuombe mamangu, sio huu mkataba tu haki za watu wenye ulemavu, na mikataba mingine ambayo inabidi tuitolee taarifa, na hata kama ni inatekelezwa na wizara nyingine, sisi ndio wenye dhamana ya kuhakikisha ile wizara inaratibu upatikanaji wa takwimu, upatikanaji wa hatua zilizochukuliwa, ili tuepukane na hizi zimamoto. Kwa sababu hata hapa tukisoma hii taarifa kuna gaps nyingi, na ndio maana ninawasihi hizo gaps mzijaze. Kuna mambo mengi yamefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye hayamo humo. Kwa ni vyema mjaze mpate taarifa halisi. Na nyie mliotoka Zanzibar, mliotoka kwenye wizara mbalimbali na taasisi, kama unaona una taarifa halisi, waandikie walioko kule wakubwa zako watupe taarifa. Hii ni taarifa inayoonyesha taswira ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio taarifa ya kuweka tu hypotheses, hizi assumptions, hapana. Hakuna kabisa. Tunaweka kitu halisi kilichofanyika na takwimu zake.